Diva the Bawse na Gigy Money leo wamekichafua sana kwenye mtandao wa Instagram, kila mmoja akimtupia maneno mwenzake, na mpaka sasa hivi inaonekana issue imefika mbali. Diva ukipita kwenye page yake Instagram anasema kwamba ameifikisha kesi polisi na anamtuhumu Gigy Money kwa kumuongelea vibaya kwenye mitandao ya kijamii. Ukipita tu kwenye page yake utaona ameposti RB. Pia ukienda kwenye upande wa Gigy na yeye kacharuka kinoma noma, kama ambavyo mnajua Gigy kwenye vitu kama hivi kuna namna anakuwa. Sasa nataka nikupe tu story ilivyoanzia, namna ambavyo mambo yameenda na ilipofikia sasa hivi, then video inayofuata nitakupostia kitu ambacho kinaendelea current sasa hivi, video ambayo ameiposti Gigy na Diva, sehemu ambayo amefikia mpaka sasa. So story ilianza baada ya Gigy kufanya interview na online media, na kwenye hiyo interview alimzungumzia Diva kuhusiana na namna ambavyo anaposti, anaonekana kwenye mionekano tofauti. Story ilianzia hapo. Sasa Diva baada ya kuiona hiyo interview akaona sio kitu poa, yani kitu hakijakaa vizuri kuzungumziwa kwenye mitandao ya kijamii, na akaona kama amekosewa, so akamtaka Gigy awaambie aliyofanya nayo interview waifute, la sivyo atafika mbali zaidi, hatua za kisheria zitafuatwa. Nataka nikusomee kitu ambacho alikiposti Diva kwenye ukurasa wake wa Instagram. Aliandika kwamba nimechukua hatua zote za kiusalama wa mtandaoni na nimefile a report kitengo cha cyber dhidi ya Gigy. Nina evidence nyingi sana dhidi yake kuanzia zamani mpaka sasa, na nafuatilia hii kesi hadi mwisho. Tuna CD in evidence. Aliandika hivyo. Zote alinichafua sana na amekuwa akiendelea kila anapotoa wimbo anatafuta kuwataka watu ili a trends. A cyberbullying is a no, na anafanya hivyo ili a trend. So sio mimi tu, msanii yoyote ambaye au mtu yoyote aliyechafuliwa na Gigy ili a trend, nenda kituo kikubwa cha polisi, file a report. Amekuwa akifanya vitu vya ajabu katika jamii na anaachiwa tu, yani matusi yake, kudhalilisha watu, imetosha, nitampa funzo sasa hivi. Aliandika, as for me, wakili wangu yupo kazini kuhakikisha jambo hili linafikishwa mahakamani. Angalizo tu, sitaki mazoea kabisa ya kuchafua au kujihusisha na kiki za kijinga. Sijajenga jina langu kwa misingi ya lifestyle zenu, na sitaki kuandikwa kwa namna yoyote ya kudhalilishwa au kuongolewa kijinga. Sitaki drama za ajabu mimi. Napambana sana na haya maisha, sitaki mtu anichafue au anaingia live anajitapa vyovyote vyote. Mwisho wa siku akasema tutarekodi na hapa kwa Mungu niko hadi mwisho wa haki. So ameongea vitu vingi sana, nadhani hapo nimekupa tu vitu muhimu ambavyo Diva ameviandika na ameposti RB kabisa kwenye ukurasa wake wa Instagram, inaonekana hapo. So upande wa Gigy ukipita kwenye page yake na yeye amejibu, ameweka baadhi ya posti pia ambazo zinaonekana Diva alishawahi kuziposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, na ni kitu ambacho inaonekana kimetokea muda mrefu kidogo, lakini amekuja kurudisha sasa hivi kuchimbua haya mafaili. So story imekuwa ni kubwa sana, ameposti mpaka picha za Diva za kitambo na kujiuliza kwamba mahakamani nitakuwa na nani. So ni story ambayo inaenda viral sana sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Nimeona nikupe tu kitu ambacho kinaendelea na story nzima ilianzia wapi, then video baadaye nitakuja kukuwekea namna ambavyo Gigy ameongea na Diva pia ameongea. So make sure subscribe na turn on alama notification kwa ajili ya habari nyingine zaidi.